Tumba ametoka kutuita watu wajinga. Ametuambia polisi akikuitisha za mafuta unampatia. Hii nayo ni warning and I'm not afraid. I am waiting. Ninangojea polisi yeyote aniitishe pesa ya mafuta. Ataniambia kama mimi nafanana na Murkomen ama mimi ni Ministry of Interior ama mimi ni police station ama nakaa kama OCS wake. I am waiting. Ninangoja. Ndio atajua mbona nilikuwa arrested wrongly. Niko na kisasi na polisi. Atajuta. Nitatumia huyo kama example. Yeah. Unaweka tu bunduki chini, tunaokotana kama wanaume, which I'm very ready for. A whole cabinet secretary ako very right kusimama mbele ya watu kuambia sisi watoza ushuru tulipie mpaka mafuta ya gari ya polisi ya kwenda kutafuta chang'aa Lwakhakha inakuanga kila siku ya kwenda kufanya kubamba wase wanapika chang'aa, lakini ya kufanya normal survey, inaitwa survey ama inaitwaje? Hakuna. Tukutane mumaki sura mkikutana nayo, okay? Tupatane alafu tutajuana vizuri. Pewe za mafuta. Do I look like a petrol station? Umbwa.
Askari akikuitisha pesa ya kufuel gari, hiyo sio ufisadi. That is not corruption according to your interior CS. Not only are you people corrupt, but enabling corruption has become part and parcel of your jobs. Let me ask, kuna pesa specifically huwa inakuwa allocated to fueling hizo magari za polisi. What is done with that money? You're taking money from me, the taxpayer, to fuel those cars. Alafu mimi, the same taxpayer, when I'm asking for a service, I'm supposed to pay again for fueling that same car. You people are shameless and very incompetent.
Maswali kichwani this beautiful morning. Kuna sauti pale vile Mheshimiwa Murkomen. Acha kwanza tuitandike juu ya Museveni hapo.
Ndio.
Ndike kwanza hiyo tusikie anasema nini.
Many Kenyans think when the police say lete mafuta, they actually mean lete kitu ya corruption. It is not true. The real truth is that in our leasing program, we are giving 450 liters of fuel to police officers for entire month. So if he is in Kibish and he's picking that fuel from Kitale, the one he's using from Kibish to Kitale and then go back is already, by the time he arrives at the police station, he just has a few days of operation and the fuel is over. So you go to most of the police stations and they tell you we don't have fuel. If it's an urban area, they are running all over, chasing criminals left, right, center. By 20th of the month, the last 10 days of the month, they don't have fuel. So again, from there, our experience engaging them, they have proposed that if we can take it to 650 liters, it might be useful going forward. And then delivery goes closer for areas that are very far. So that issue, bear with the police officer if they ask you for fuel, because it is not because they want something small, or it's not part of the corruption. It's actually the way the leasing program was structured with the 450 liters.
Nimekuelewa Mheshimiwa CS.
Swali langu la kwanza, if tukiwapatia hii pesa, do they really fuel? Ni swali ambalo najiuliza tu.
Umeanza vibaya.
Ni swali tu najiuliza tu this beautiful morning.
Yes.
When we give them this money, do they really fuel? And then swali langu la pili, nadhani kuna budget.
Naam. Yes.
There's a budget ya kurun polisi hapa nchini Kenya.
Ni kweli.
Na wale ambao wanatengeneza budget, I'm very sure huwa kuna consideration, kuna maeneo ambayo ni mbali.
Ndio.
Do they consider na kuweka chapaa to make sure kwamba maeneo ambayo yako mbali wako na fuel? Swali langu la tatu ambalo nauliza this beautiful morning ni kwamba, so does it mean akisema lete fuel, can I tell the police officer twende police station nikuwekee mafuta, nimwekee real fuel, nimwekee real fuel?
Naam. Petrol station. Petrol station.
Nimwekee real fuel.
Kwa petrol station.
Ni ngapi? Ni mafuta lita 5 yatanitosha ama mafuta lita 10 yatanitosha? Can we go to the petrol station nikuwekea hayo mafuta?
Sasa mtabeba kijerikani cha mafuta?
Ushaona?
Mtabeba kitungi kidogo.
Ushaona? Kitu manake ni kumaanisha ile gari huwa inaweza kutoka katika police station mpaka petrol station, si ndio?
Kwa petrol station. Okay.
So can we go to the petrol station nikuwekee mafuta ndio tuende job?
Instead of giving them cash.
Chengine ambao unajiuliza this beautiful morning. Ushai kusikia jeshi ikilalamika kuhusiana na mafuta?
Ah ah.
Ushai kuona gari ya jeshi ikiwa inawekwa mafuta katika petrol station?
Ah ah.
Kwa okay, mbona jeshi walalamiki haiko katika petrol station, polisi wanalalamika?
Maybe jeshi wanapewa pesa za kutosha.
Wanapewa pesa za kutosha.
Ndio.
Basi kama ni hivyo, the way vile wanavyopanga jeshi na vile hatuoni magari ya jeshi yakifuel katika petrol station, hatujui yanafueliwa wapi, wanafaa pia wapange polisi hivyo.
Ndio. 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 Okay.
Alafu kitu chingine, kama ni ukweli tunajua kwamba polisi wanatumia mafuta mengi tena mafuta mobo hapa nchini Kenya, mbona usiwapange?
Naam. Ndio.
Mbona kusikuwe na petrol station tu za polisi?
Manake magari ya polisi yanazunguka zaidi ikilinganishwa na magari ya jeshi. Ni ukweli.
Okay.
Magari ya polisi yanazunguka na yana shughuli zaidi ikilinganishwa na magari ya jeshi.
Basi yapange.
Hata magari ya jeshi huwezi kuyaona all the time barabarani.
Basi yapange. They are also pia busy.
Lakini kila siku katika barabara utaona hii police station Dagoretti, sijui police station sijui wapi. Yaani magari ya polisi yanazunguka zaidi, manake polisi wanashughulikia usalama wa ndani.
Imagine even jeshi, they are very busy. Magari yao pia ukiangalia pia hutakosa kuya notice katika barabara. Wako katika mipaka all over. They are using fuel. Na kwanza fuel yao is very expensive. Wako na mandege, wako na matankers, wako na malori, wako na vitu vingi ambavyo vinahitaji fuel. Can we put petrol stations kama ni Nairobi, tuweke hata kama ni petrol stations 3 za kufuel magari ya polisi?
Police petrol station.
Yes. To solve this story. If we give them money, If we give them money, do they really fuel?
Baada ya kuwapatia pesa za mafuta.
Ndio maswali kichwani.
Murkomen amesema polisi wakikuitisha mafuta uwapee, na polisi hawananga mafuta ya kutosha, so tafadhali huo unawapea mafuta.
Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen leo hii amesema kwamba afisa polisi, kama labda ulikuwa umeenda kureport crime, ukienda kureport crime alafu maafisa polisi wakwambie kwamba bwana hatuna fuel. Ameambiwa Kenya kwamba afisa polisi ukienda kureport crime alafu akuombe fuel, huwa ni kweli hawana ile fuel. Kwa hivyo wapatieni, kwa sababu si ati ni corruption, ni kweli hawana fuel, kwa sababu ile pesa tunawapatia, mgao tunawapatia wa mafuta ni mgao kidogo sana, na kuna sehemu zingine ziko so interior kwamba akienda kununua mafuta na akirudi ule mgao uliopewa huo umebaki kidogo tu, anafanya town running chache, mgao unaisha. Na kama ni sehemu hizi urban, huwa wanakimbia sana, fuel inaisha haraka. So it is true kwamba huwa hawana fuel. Kwa hivyo afisa polisi akamwambia kwamba hana fuel, it is not because they want something small as corruption, it's because they truly don't have fuel. Tumsikize waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen akiongea.
On the question of fuel, just to add with that, with examples, what Pia said, there is a in the police vehicle leasing, and I wanted really to say this because many Kenyans think when the police say lete mafuta, they actually mean lete kitu ya corruption. It is not true. The real truth is that in our leasing program, we are giving 450 liters of fuel to police officers for entire month. So if he is in Kibish and he's picking that fuel from Kitale, the one he's using from Kibish to Kitale and then go back is already, by the time he arrives at the police station, he just has a few days of operation and the fuel is over. So you go to most of the police stations and they tell you we don't have fuel. If it's an urban area, they are running all over, chasing criminals left, right, center. By 20th of the month, the last 10 days of the month, they don't have fuel. So again, from there, our experience engaging them, they have proposed that if we can take it to 650 liters, it might be useful.
E bwana, anaendelea kusema kwamba tuwapatieni.
Take it to 650 liters. It might be useful going forward, and then delivery goes closer for areas that are very far. So that issue, bear with the police officer if they ask you for fuel, because it is not because they want something small or it's not part of the corruption. It's actually the way the leasing program was structured with the 450 liters.
E bwana, mafuta ambayo serikali inapeana ni kidogo. I think these are some of the reforms ambazo serikali inafaa ifanye, kwa sababu mafuta bwana hayatoshi. Magari bwana yanakosi mafuta mengi. Maeneo mengine yako so interior kwamba wakitumia mafuta inaisha hata kabla wapate kesi. Kwa hivyo waziri anasema kwamba mkiombwa mafuta jamani, wapatieni.
Kipchumba Murkomen, the CS for Interior, is still insisting that police asking you for money for fuel for the vehicle is not corruption, and you should give them when they ask you.
Polisi akisema mafuta imeisha unaita yeye corrupt. Tuache ujinga. News that mafuta ya police for the longest inaisha before the end of the month. I mean, it's public knowledge. The allocation we give our police officers ni 450 liters. Alafu polisi akisema mafuta imeisha unaita yeye corrupt. Tuache ujinga.
The last time I was arrested, that policeman arrested me on a gut feeling. Alikuwa tu anafikiria. Na mdosi wao Chumba ameenda kujiaibisha mbele ya watu kusema a police officer can trail you on a gut feeling. So kazi ya DCI, wachunguzaji properly also do things on gut feeling. Ama hiyo gut huwa wanatumia ya nani? Mwenye amewatuma. What a good morning. The Ministry of Interior is a very sensitive docket. You cannot start operating on it using gut feeling. Sheria ni za nini? Kiganjo hao watu wanaendanga kufanyiwa nini?